Ni chini hapa. Tuko na wewe. Na pia hii maziwa imetusaidia hapa. Tunataka mashine ya kupaka. Sasa tuko na 20 na 16 na 18,000 na tunaona by the end of the year tutaenda 25. Hii maziwa yote ukipeana iko raw, hatu add value kwa wakulima wetu.
25,000. So I thought mnafanya yogurt kidogo.
Tungeta hapa kidogo kidogo yogurt.
So what, ngiri mbili.
Ngiri mbili tu. Kwa hiyo tungetaka mashini ya kumalizia ile ya kufunga ni 75,000, no millions, na tuko na 10.
Yeah. Ni kama shilingi ngapi? Mko na 10 million.
Tuko na 10 millions. Sasa ukituangalia kwa macho hiyo hapo, ile yako tutasikia mzuri sana.
Haya, wacha niende nipange.
Na pia kuna shamba tulinunua hapa plot mbili na tira tatu didi iligia jana. Naye tuna mchoro ya kuweka chakula ya ng'ombe. Juu chakula ya ng'ombe hapa ni shida sana. Tungekuomba tu, tuko pia na 12,000 tumeweka kando. Milioni tu, milioni. Tungetaka nayo tusaidie tununue chakula, mashine ya chakula ya ng'ombe. Na inakuja milioni 45.
45.
Wakulima wangu watatoa 15. Hiyo ingine nayo ukituangalia ile macho yako tutashukuru sana Bwana Rais.
Lakini sasa wewe umenipandisha mtihani kubwa sana.
Wewe ni rafiki yetu. Tunakupenda, tunakupenda.
Haya, okay.
Ukisema jambo yote itakuwa.
Haya, nimesikia. Sasa wacha niende nijipange.
Thank you so much. Asante sana.
Yes.
Karibu.
Ehe.
So you are most welcome.
So hii maziwa
Iko soko, iko soko.
ina Aberdare.
Ya baadaye.
So hii ni yogurt.
Nini wakati? Nifanya. Amumbi.
Sasa wewe unaona vile sisi tuko njaa na hata usemi ka leta ile nyekundu.
Hello.
Na kweli hatujakula kitu.
Sabina kwa wapi?
Na hii
Sabina kwa naye. Ona heda kitu.
ama tuko na njaa sana.
Amumbi. Oh, asante. Na nikamzigo wako kidogo ya kunywa mbele niko naye hapa.
Hii itatoka kweli.
Tunaweka ile mzito.
Nzuri tu kunywa. Hii ingine.
Kuna kamzigo ya rais iko pande gani? Sio hiyo.
Na botige. Kiambia wira. Wacha akunywe hiyo maziwa kwanza.
Sawa.
Hii maziwa ni nzuri sana.
Thank you, thank you, thank you.
Iko sawa kabisa.
Acha tukuje na wewe na mimi nikuje karibu na wewe.
Bwana Mwangi.
Sukari.
Hata wewe Mwangi. Sasa unajua hii mtihani umeniwekea mambo mingi. Sasa mimi nashangaa nitafanya gani niwache gani? Si unipangie mtaratara huu useme anza na hii alafu ukimaliza enda hii. Nianze na gani?
Munengere, munengere.
Yote utasema ni chakula.
Sasa unajua mimi nataka nijue gani ita priority ndio itakusaidia kwanza.
Na ile itafanya ukuwe na pesa hata ya kusupport the other one.
Ni ya chakula ya ng'ombe. Ya chakula ya ng'ombe. Shamba iko tayari.
Unataka?
70 million.
Sasa 70 million utatoa wapi?
Kwa rais kwa mambo mzuri. Vile ameng'ang'ana na hiyo kusukumwa. Na hata tunakuombea sana. Walikuwa wameniomba nikipata nafasi niombe, tuko na milioni 1 na 500 kwa tunaomba tu, tulikuwa na project ya 10 million kununua truck na pasteurizer. Pasteurizer inatoka 3 million, lori nayo ni kitu 6 million. So tunaomba tu, tuko na 1.5 usaidizi wako.
So
And once we get that, we have
truck ni shilingi ngapi?
Ni about 6, tumeambiwa na vitu vitu 6 million. Yes.
Alafu kula.
Alafu pasteurizer itakuwa 3 million. On continuous.
Basi sasa Mheshimiwa Rais ataendelea na kutua kiwanda hiki akiwa tayari ameonja yogurt imetengenezwa hapa Kangare United Dairy Cooperative Limited, ili aweze kuona coolers ambaye tayari alikuwa Amepeana amri ziletwe na zimefika na kazi inaendelea.
Sitaingia huko. Nani anaongea? Wewe ndio unaongea? Wewe ndio unampeleka round. Utumie hii, lakini ukirudi nirudishie. Wewe ndio unampeleka round ama ni yeye?
Mimi.
Si uanze karibu. Endelea tu wewe ongea.
Hai.
Yes, mkubwa. How are you?
Karibu, karibu Mheshimiwa Rais and this Kangari Dairy United Cooperative Society, and you are very much welcome to this place.
Ndio. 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 Very good.
My name is Nicholas. Yeah.
Semaje? Ndio hiyo kibao iko hapo.
My name is Nicholas, and this is our reception. We start from maziwa inaingia hapo, wakulima wanaleta maziwa pale, and then we normally do grading kwa platform.
Ingia hapo.
After grading we weigh milk. After weighing milk kuna dump tank. Na hiyo dump tank, it's called a dump tank. And then from the dump tank we have a pump. From the pump it's pumped to the chiller. We have chiller number 1, chiller number 2, chiller number 3, chiller number 4. From there,
Sasa ile tank tunawapatia itaenda wapi?
ile tank ni hapa.
Itasaidia nini?
Hizi tank zenye ziko hapa, our capacity ni kidogo. Yani the capacity ya hizi ni kidogo. That's why if we get a bigger one, the better.
Itasaidia nyinyi. Very good.
Yeah. Now, these are pasteurizer. From there, hiyo ni chiller. Maziwa itakuwa chill to 4 degrees. Here we have a pasteurizer. And this pasteurizer kazi yake ni ku pasteurize maziwa ambao ni raw milk to pasteurized milk. We start from the reception and then chiller and then to here. And after this is called a high value section. From here, maziwa ikitoka pale, pasteurization ilifanyika and then it's stored to the pasteurized milk storage tank.
Very good.
Now, we have a batch, and this is a batch. It's a small capacity holding 500 liters.
Inasaidia nini?
In this one is for yogurt.
Oh, for yogurt.
This is just for yogurt.
Hiyo tunakunywa ni hapa.
Oh, imetoka hapa.
Ni hapa.
Very good. So inakuja inakaa hapa ina
Now, from the reception, grading is done. After grading has been done, we normally take the right whole milk, which is graded, which is from the farm.
Yes.
And then from there, yogurt inatengenezwa hapa.
Very good.
And what we don't have ni mambo ya sales na magari, kwa sababu we are still tuko chini kiasi.
Bado kidogo.
Yeah.
So
If we get tukipata gari tutauza.
Hata hii tu ni serikali tu ni serikali nusu nusu na nusu ni sisi na serikali.
Yeah.
Kila kitu tunaona sukumana sana serikali yako. Hii ni sasa hii.
Asante sana. Okay.
Kuchemsha maziwa.
So ile ulikuwa unasema ni saidiane na nyinyi ni gani?
Sasa hii maziwa ikifika hapa ni chini ya pack sasa. Iende kwa makaratasi, iende kwa soko.
Hiyo ndio iko na bei kidogo.
Ndio hiyo wanasema 75 millions. Lakini sasa hii kazi itakuwa mzuri sana. Sasa maziwa itakuwa ikiondoka ikiondoka. Hakuna kupaka.
So hii 75 tufanye na gani?
Iko na
Mara moja.
sasa wakulima wangu
Tungekatana katikati.
Kuna kitu nataka kumwambia hapa.
Basi Mheshimiwa Rais akiwa amemaliza kutua kiwanda na Wale ambao tuko pale nje, rais atatuongelesha pale mbele, kwa hivyo tunaweza endelea, sio mbali sana, it's about 700 meters. Tuanze kutembea kwenda pale ili tuweze kusikiza hotuba yake Mheshimiwa Rais. Wale ambao tuko pale nje, naomba tuelekee mahali rais atatuongelesha pale mbele. Kwa hivyo tuanze kuendelea, sio mbali sana, tuanze kutembea ili tuweze kumsikiza kiongozi wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, ambaye ameonja maziwa ya Kangari United Dairy Cooperative Society na akasema iko sawa kabisa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba tafadhali tuelekee mahali rais atatuongelesha pale mbele.